Kwa kweli.
Kuna mlinzi hapa?
Mlinzi yupo.
Diwani, una la kusema?
Nashukuru kwa kweli katika upande wa zahanati, kwa kweli mkurugenzi mstahiki meya, mheshimiwa mbunge, tunashukuru.
Diwani, kwenye zahanati kuna mapungufu.
Mapungufu yapo, nimeanza kushukuru.
Vimeletwa vifaa vya kupimia ambavyo ameleta mbunge, si ndio?
Ndio.
Lakini bahati nzuri ufumbuzi ameshasema mkurugenzi hapa kwamba sasa wanataka nyinyi madiwani kupitia baraza la mstahiki na mbunge mwajili
Ndio. Sawa sawa.
watu wa maabara ili wananchi watibiwe, wananchi wahudumiwe.
Ndio.
Kama vifaa vipo, daktari amekiri kuvipokea, si ndio mkurugenzi? Lakini huduma hizo zitolewi, vinakuwa vina maana. Na maelekezo tuliompa mkurugenzi ya chama, mkakati wao ni kwenye ajira. Wananchi wetu waje hapa wapimwe, magonjwa yao yagundulike hapa kwanza, kabla kupata taarifa kwenda kituo cha afya, kwenda hospitali ya mkoa. Mwelewa diwani?
Nimekupata sana mwenyekiti.
Kwa hiyo moja ya kitu utakacholetewa kuhusu ajira, uunge mkono technician katika maabara. Tunaona jengo zuri, halina maana. Tumeona vifaa havina maana kama vitumiki, kama vimsaidii mwananchi, si ndivyo?
Ndio.
Yes. Wananchi wanataka matokeo. Ile kuhusu chanjo au kina mama kliniki na wajawazito, chanjo wanapata wapi?
Ndio. Wanapata hapa sasa. Tunatunza chanjo zetu kwenye zahanati ya kiwanja cha ndege ambayo ni ya Roman Catholic pale kwa Winga. Kwa hiyo tunafuata chanjo zetu pale, tunakuja tunawachanja, baadaye tumeshamaliza tunarudisha tena kule. Kwa hiyo inakuwa na gharama pia za kwenda na kurudi, lakini kwa kuletewa friji hii itakuwa suluhisho nzuri zaidi.
Mmeshakagua friji yao?
Ndio tunakaguliwa.
Nakuuliza wewe daktari wetu, umeenda kukagua friji inayohifadhia chanjo zetu kule?
Ndio. Nimekwenda mara mbili.
Unatafuta majibu. Unatafuta majibu. Sasa mimi nikusaidie. Diwani na wenzio, nendeni na mtaalamu huyu mkaangalie kule kuna kuhifadhiwa chanjo zetu, sababu zile chanjo zinahudumia makundi ambayo kwanza ni dhaifu kwenye kinga, mama mjamzito pamoja na watoto.
Kukoje kukoje?
Lazima muende mkahakiki. Lakini wakati huo sasa ni kuharakisha tu mkurugenzi. Friji ipo, harakisheni kwanza. Chanjo hizi tuzinani wenyewe. Kama ni la gesi nunueni, kama ni la sola nunueni, ili friji yetu iweze kufanya kazi. Tumeona vizuri? Tumepata mgeni mbunge, una la kusema?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru kwa kuja kutembelea kituo kizahanati ya kiwanja cha ndege. Nilikuja mimi hapa nadhani mwanzo wa mwaka huu, nikakuta daktari ana daftari na meza na kiti tu, hana vifaa vyote humu ndani. Ndio nikachukua jitihada za kuletea vifaa humu ndani. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, utapiga kelele sana. Uzembe uko kwetu wenyewe hapa. Uzembe wenyewe halmashauri hamuko serious. Niwaambie ukweli, hamuko serious. Na hasa hizi zahanati na nini, hamuko serious kabisa. Mnatupa tabu kwa wananchi. Tunaulizwa maswali mengi sana. Mnajenga majengo, serikali inaleta pesa, inafanya kila kitu, lakini hakuna ile sema uharaka wa kusema jambo hili linahitaji huduma kwa wananchi haraka, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Apaka apite mbunge, apite mwenyekiti, apite nani, ndio tunakuja kufanya kazi. Tutafanya kazi mangapi? Hii mimi niwaambie ukweli, halmashauri wavivu sana. Tunajua kutoa vibali tu vya majengo tu mjini hapa. Na kubomoa bomoa tu. Na kuhamisha watu tu kwa huku na huku na huku basi. Ndio kazi yetu kubwa tukiamka asubuhi. Wakati vituo vya afya vimejaa. Hiki kimoja mwenyekiti bado utatembelea vingine ukaangalia hali yake ilivyo.
Tumefika kuwepo.
Hii mambo mengi sana. Hatuwezi kubali namna hii. Kila siku sisi tuwe tunabeba mizigo. Na tatizo la wataalamu. Tuna matatizo sisi ya kutafuta wataalamu. Tunajenga zahanati, tunajua tunahitaji wataalamu. Hatujajitayarisha kutafuta wataalamu.
Mganga mkuu kakaa ofisini tu, azunguki, hafanyi chochote. Wewe ulizia hapa kama mganga mkuu kuna kitabu kasaini hapa kaja. Kama yupo mganga mkuu yupo hapa. Hakusaini kitabu. Hajui hata kama humu kuna mtaalamu.
Dr. Filipo,
Na
Dr.
mganga mkuu amekuja lini mwisho hapa?
Philip.
mganga mkuu aliyefika ni huyu ambaye ameondoka, huyu mpya hajatembelea bado kwenye kituo chetu.
Swali langu Dr. Filipo umelielewa? Mara ya mwisho amekuja lini?
Mara ya mwisho alifika mwezi wa 7.
Kwenye zahanati zetu nyingi tuna tatizo la wataalamu. Hawapo. Wale tu wanazungumza na mimi mtakubaliana hilo. Jana jioni tulikuwa kwenye zahanati ya Mbuyuni. Ile zahanati yote ina watumishi watatu tu. Si ndio msaiki? Lakini sehemu kubwa ambayo ina shida zaidi ni kwenye eneo la vipimo kwa wananchi. Ni kuna shida sana. Na eneo lingine vitendea kazi. Kama hapa tumekuta dawa ziko chini ya sakafu, sio sahihi na sio maelekezo pia, daktari unajua. Dawa lazima zihifadhiwe kwenye mazingira mazuri. Chini kuna unyevu na vitu vingine inaweza kuhatarisha vitu, usalama wa madawa yenyewe. Lakini kubwa ambalo tumelielekeza mwisho hapa ni kuhusu chanjo ya mama na mtoto. Bahati nzuri friji imeshafika. Sio mkurugenzi? Sasa angalieni inatumia nini? Kama ni gesi, kama ni sola au kama ni umeme. Lakini kwangu mimi umeme sio njia sahihi pia kuhifadhia chanjo. Ukizingatia kuna umeme wa nani? Wa mgao. Na nimesema mkurugenzi pale, kile nilichokuonyesha kabla ya matumizi ya ile friji, ujue vizuri matumizi ya kile. Tukopita wenzio wajue matumizi ya kile. Sasa sijui mkurugenzi atasema nini kama mtaalamu unakuwa hujui tafsiri ya vifaa ambavyo unavimiliki. Jua matumizi sahihi ya friji yako, kile kinasema nini, kukiwa na nini. Sisi lengo letu wananchi wetu wawe salama katika kinga zao. Tunakwenda kuangalia pointi ya fire, tutaongoza sisi, ni wengine hamjui, pale kwenye nyumba ya kwa Lilumba. Tutoka tunakwenda Mawenzi. Mawenzi tunakwenda kukagua masoko yote mawili, soko la zamani na soko jipya. Mkurugenzi, mwandae mtu wa mkuu wa soko pale.
Na kwa maana ya management tumeshaiagiza idara kuhakikisha kwamba zile zahanati zote ambazo ni mpya zinaweza kuletewa furniture kama ambavyo mwanzoni tulianza kuleta furniture hizi za mwanzo. Lakini la pili lile la kwamba sasa tunapokea vifaa vya maabara, lakini wale wataalamu wa maabara hatuna, kwa maana walioajiriwa kutoka serikalini. Management tumekaa tumekubaliana kwamba idara ikae, kwa maana CHMT ilete mpango kazi ili tuone sisi kama manispaa tunawezaje kuajiri hao wataalamu ambao wako mitaani hawana ajira ile ya serikali, tuwaajiri kwa muda ili waweze kukaa katika hizi zahanati zetu ziweze kutoa huduma. Tunaamini kwa kwamba kwa mfano zahanati hii akiwepo mtu wa maabara, wagonjwa ambao watapata huduma wataanza kutoka 15 kwenda 30 mpaka 40 kwa siku, kwa sababu watakuwa na uhakika wakifika hapa wanaanza kupata vipimo ili waweze kupata dawa. Hatuna tatizo la dawa, serikali inaleta dawa za kutosha, lakini tuna tatizo katika eneo hili la maabara, na sisi kama management ya manispaa tunalifanyia kazi. Tushawapa kama assignment idara kuhakikisha kwamba watupatie hata zile zahanati 6 ambazo mwaka huu tunazifungua. Tunataka kabla hatujazifungua tuwe na hao wataalamu